Hivi unawaambiaje wadada weusi kwenye screen ya Drama TV Online?
Ah, dada mweusi kwanza avutiagi mwanaume. Najiuliza dada weusi wanapandishaga hisia za wanaume aje kwanza. Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Zinasemaje?
Fresh.
Ndo akuite nani?
Boss lady.
Boss lady.
Yeah.
Wewe ni Mrs. nani?
Yeah, mimi Mrs. Nani? Mimi ni boss lady.
Wewe ni boss lady.
Yeah.
Yaani hauna mtu kabisa.
Kama unavyoona hapo sina.
Valentine Day nimekuona upo mwenyewe, labda nini ambacho kimekumba hapo nyuma mpaka wewe mwenyewe kwa siku ya leo?
Ah, nimeamua tu niwe hivi ya msingo ya.
Au ndo uligonganisha magari ukawakosa wote?
No. Sikutaka tu kutoka na mtu yeyote yule.
Kabisa.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho kimekupa ugumu sana katika kutoka mwenyewe? Maana ukija huku unaona watu wana wapenzi wao, labda kitu gani ambacho wewe yaani hautaki ukizoea, ambacho hujakizoea unaona kabisa hichi kitanipa ugumu, nitatoroka huku.
Kila mwaka mimi lazima nitoke na mtu. Niliona tu mwaka nitoke mimi mwenyewe. Yeah.
Labda hapa mtu akija akisema kwamba bana nahitaji ni sasa niwe na wewe kwa sasa hivi hapa, utakuwa tayari?
Hapana.
Na upo single?
Yeah.
Ama upo single ila umemwacha?
Yaani Valentine Day mimi sijapanga kutoka na mtu yeyote. Unataka tu mimi mwenyewe.
Au sio? Labda ni mtu gani ambaye akija kuhitaji kuku approach labda awe na wewe kuanzia leo, kuanza leo tarehe 14 mpaka tarehe 30 mwezi wapo unakwenda kuisha. Hivi unaweza kumpa maneno gani matatu ya kumfanya kwamba huyu jamaa hapa aache kufuatilia?
Nitaambia cha kwanza kwamba mimi na mtu wangu. Sio kwamba eti kwa sababu mimi natoka hapa single eti sina mtu na mtu wangu. Yeah.
Kabisa. Kwa tumaanishe kwamba leo una mtu wako lakini umeamua kutoka mwenyewe.
Yeah.
Yeye ametoka na nani sasa?
Ah, yeye hayupo hapa kambini.
Hayupo hapa kambini.
Yeah.
Kwa nini sasa usinge stay tu home kumsubiri labda siku akija ndo mnatoka mnafanya mambo yenu ya Valentine Day?
Ah, hayupo mbali Dubai.
Mbali kabisa. Dubai. Au sio? Hata tuseme kiupande wako labda drip check ya leo hapa nani aliyekuzingatia sana?
Ah, nilivaa tu kawaida tu maana naona sina mtu hayupo, nikaona sasa tu ni tu kawaida tu. Yeah.
Labda mavazi hapa amechukua gharama shilingi ngapi?
Kama nilivyokuambia nilivaa tu kawaida na kuvaa nguo za bei ghali sana sio shida zangu, kupendeza ndio shida zangu. Yeah.
Ukavaa hata mtumba lakini ukatoka.
Yeah.
Na kukubali sana. Hivi unawaambiaje wadada weusi kwenye screen ya Drama TV Online?
Ah, dada mweusi kwanza avutiagi mwanaume. Najiuliza dada weusi wanapandishaga hisia za wanaume aje kwanza. Yeah.
Bwana wadada weusi mnasikia? Dada kiupande wako hauna hata rafiki ambaye ni black beauty ama ni black tu? Mpaka useme hivyo.
Ah, kama vile wewe unaonaje kwa rangi yangu?
Au umewaka wewe si mtoto unaoga na maziwa. Unaelewa?
Yeah.
Unaona uwezo ukawaambiaje sasa wanaume ambao wana date na wanawake weusi na wapo huku na waona?
Najiuliza kwa anapandishaje hisia kwanza, hisia zinapandaje? Yaani mwanamke mweusi ti, hisia zinapandaje kwanza? Ah, huwa najiuliza sana. Yaani wangetakiwa kwa watu waambie kwanza.
Waambie.
Yeah.
Bwana, hii hapa ya swali ni kwenu hapa kwamba nyinyi wanawake weusi mnapandishaje hisia za wanaume mnapokuwa kitandani, mnapokuwa kwenye mambo yenu ya relationship. Bwana, huyu hapa ni Piskali anaitwa Boss Lady, ameweza kutuambia machache sana kuhusiana na siku ya leo Valentine Day. Ameamua kutoka mwenyewe ila ana mchumba wake. Sio kusema kwamba ila tukisema tu kwamba utaje namba zako upo tayari?
Yeah.
Utaje namba zako upo tayari?
Namba za hapana.
Hawezi.
Yeah.
Au utakuja kupigwa makofi na mtu wako. Kabisa. Bwana, hapa ni Drama TV, mimi nitaki Kevo TZ Mr. Content. Make sure na subscribe na follow for the next content. Ciao.